Mitandao hii ya kijamii inatumika kwa propaganda kuua watu weusi. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu. Instagram unanipata kama Deofeso TZ. Karibu sana kwa mara nyingine, mengi sana utapata kujifunza. Niko na mwalimu wa neno la Mungu, nitamkaribisha basi, tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam. Asante sana.
Naam.
Nashukuru. Heri ya mwaka mpya.
Heri na kwako pia mwalimu. Sasa naona kama vile wote tulikuwa tunawaza kitu kimoja.
Asante sana. Yeah. Kwa kweli.
Naam, ni mwaka mwingine sasa mwalimu, tunakutana katika jambo hili ama katika kipindi hiki ambacho mara kadha wa kadha tumekuwa tukielezea mambo ya kizalendo, ukuu wa mtu mweusi.
Yeah. Yes. Mm. Mhm. Mm. Mm. Yes. Mm. Wa mtu mweusi, yes.
Naam, basi mwalimu, watazamaji wanatamani kufahamu ni nani huyu kwa majina yake, sasa wapate kufahamu zaidi.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Asante sana. Asante sana Bwana Diouf. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe.
Naam,
Ni mwalimu wa neno la Mungu, na mara nyingi hapa tupo tunaelezea masuala ya kizalendo hasa yanayohusiana na mtu mweusi, ukweli ambao umekuwa ukipindishwa kuhusiana na mtu mweusi, kitu ambacho mtu mweusi amefanyiwa.
ndiyo, ndiyo,
Kuna kitu kinajulikana kama brain wash. Brain wash, labda kwa neno la Kiswahili labda tungesema ni kupumbazwa akili, yaani mtu umempumbaza akili. Niliwahi kukupa mfano mmoja siku moja, Bwana Diofu, kwamba ukimchukua kiroboto ukamweka kwenye glass, kiroboto ana uwezo wa kuruka, anaweza karuka kuanzia ardhini mpaka darini. Lakini ukimchukua ukaweka ukamfunika kwenye glass ukaweka kifuniko pale juu, akiruka mara kadhaa, akiruka mara kadhaa, kagonga gonga kile kifuniko, akili yake anaiprogram kwamba hapa ndio limitation, ndio nimelimitiwa, iko hapa. Alafu kikitoa kile kifuniko, hawezi kuruka zaidi ya pale. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imekuwa programmed kwa hapo kwenye hiyo limit, yani wamemlimit hapo.
Kwamba ataishia hapo hapo.
Kwa, yes, kwamba hawezi kwenda. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinatokea kwa sisi watu weusi, kwamba tumefanyaje hapa, akili zetu zimeprogramiwa kuwa dependent, zimeprogramiwa kuwa ni tegemezi. Hatuna imani kama sisi tunaweza. Umeona, wazungu wanaelewa kitu kimoja, wanajua watu weusi ni tai. Unajua tai ana uwezo wa kuruka juu sana.
Sana.
Kwa hiyo wanachokifanya, wanakuletea chakula, alafu ukiendelea kula chakula wanaanza kukunyonyoa yale manyoya. Mwisho wa siku ukimaliza kile chakula unagundua manyoya sina, inabidi umtegemee tena akuletee chakula hapo hapo ulipo. Kwa nini? Kwa sababu ya mindset, wameziprogram vibaya akili zetu mpaka tunajiona sisi hatuwezi. Ndio maana unaweza kukuta viongozi wengi wa Afrika wanakuja wanakuambia kwamba Afrika bila misaada haiwezi kajiendesha, na unaangalia huyu ni kiongozi wa nchi, baadhi ya mataifa wanaongea hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya akili zetu zimekuwa programmed kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Bwana Diouf, hapa tuko tunaongelea kuna mitandao au makampuni ya mitandao ambayo makampuni haya yanatumika kwa propaganda. Yenyewe sio makampuni mabaya, isipokuwa walioko nyuma ya hizo kampuni, wanaofadhili hayo makampuni, na hapa nitayataja nikianza na Facebook.
Ndio,
Facebook ambapo ukitaja Facebook utakuwa unataja mmiliki wa Facebook, pia anamiliki Instagram, lakini pia anamiliki WhatsApp pia, ambaye ni Mark Zuckerberg. Umeona, ambaye yeye kama yeye, unaona lengo lake sio baya lakini wale walioko nyuma ya wanaosapoti ili aweze kuendesha zile shughuli ndio wana malengo mabaya. Kwa hiyo watamwambia kile ambacho wao watampangia. Ndio maana wakuta mitandao kama hii sasa, kama Facebook, unaweza wakuta wanaji-involve kwenye kufadhili vitu vingi au wanaji-involve kwenye kufadhili utengenezaji wa madawa viwandani, madawa ya nini, madawa haya ya uzazi wa mpango. Na madawa ya uzazi wa mpango bado ni ile ile, tunakuja kwenye reduce population, ile population reduction tunaweza kusema kupunguzwa kwa idadi ya watu duniani, kwa sababu sasa hivi dunia inaaminika kwamba ina watu bilioni 7.8 karibia, lakini sasa bado wanahitaji kufanyaje?
kupunguzwa kwa watu.
Wanahitaji kupunguzwa hawa watu duniani, sawa. Lakini hapa vinara wakubwa utakuta kuna Bill Gates, utakuta kuna mtu mmoja anaitwa George Soros, ndo vinara wakubwa wa yani huu uzazi wa mpango, kuleta madawa, kuleta nini, vitu kama hivyo. Lakini Bwana Diofu, kuna kampuni ambazo ndivyo hivyo nilivyokuambia zinatumika. Ngoja ni kwanza nizitaje. Ya kwanza ndio hiyo Facebook ambayo mmiliki wake ndio hiyo Mark Zuckerberg, lakini kuna Twitter, kuna Google, Kuna MS, kuna Apple, kuna HP, kuna Intel, kuna Cisco, kuna Broadcom, kuna Adobe, kuna eBay, kuna Tesla, kuna YouTube, kuna Workplace Management inaitwa hivyo, kuna Netflix, kuna LinkedIn. Haya makampuni yanahitaji yapunguzwe nguvu. Umeelewa? Ndio maana nikakwambia yenyewe sio mabaya, lakini wale wanaokaa nyuma wanaosupport. Kwa mfano, hata hapa tuko hii ni YouTube.
Ndio, na ndio nilikuwa nataka nikuulize swali hilo mwalimu.
Niulize basi ili na mimi nikijibu niwe nimejibu sasa swali uliloniuliza.
Mwalimu, umezungumzia kampuni hizo, lakini ukitazama kwa asilimia kubwa sana huwa zimekuwa zikisaidia watu mbalimbali kutoa taarifa mbalimbali.
Yes. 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 Yes.
Sasa huoni kama endapo zikipunguzwa nguvu, huoni kama jamii haitopata taarifa kwa haraka zaidi ama tuseme utendaji kazi utapungua sana?
Sawa. Bwana Diouf, umeniuliza, sijasema kwamba zipunguze nguvu za mawasiliano.
Ndio,
Nimesema zinahitaji kupunguzwa nguvu kwa wale wanaodhamini. Kama umeninukuu kauli yangu mwanzo, nimesema makampuni haya sio mabaya. Tunapata taarifa, tunapata vitu vingi kutokana na hizi kampuni au hii mitandao ya kijamii.
ndio,
Lakini tatizo liko kwa wale wanao nielewe vizuri. Tatizo liko kwa wale wanaofanyaje, wanaosapoti haya makampuni yaende. Ndio maana kuta haya makampuni yamejiingiza kufadhili. Kufadhili, mfano ndo kama hiyo nilikwambia, kufadhili utengenezwaji wa madawa viwandani ili watu waendelee kufanyaje, yani ule uzazi wa mpango, yani wana introduce hiyo uzazi wa mpango, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo haya makampuni ambayo sasa ndivyo hivyo, kwa sababu huyu aliyeko nyuma anayefadhili kampuni anampa masharti huyu mwenye hiyo kampuni kwamba ninataka mimi nikikufadhili na wewe uingie kusaidia sekta fulani na nyanja fulani na nyanja fulani na nyanja fulani. Kwa hiyo wanaleta misaada, na ile misaada inaonekana kama ni misaada ya kibinadamu, inaonekana kama ni misaada ya kiutu, lakini nyuma yake kuna mitego. Ndio maana mimi nakataa katu katu abadan katani kwamba hakuna hata kampuni moja ambayo umewahi kusikia katika hapa kwamba wamejenga vyuo, wamejenga shule. Kwa nini? Kwa sababu elimu ni threat kwa wazungu. Sio kama unanielewa vizuri. Ndio maana wazungu wakimkuta hata hapa mtu ambaye yuko bright huwa hawamwachi huko Afrika. Wanamchukua wanampeleka kule kwao, au anaweza akaenda akasomea swala la madawa, sawa? Na akishasomeshwa hilo swala la madawa udaktari tuseme, akishasomea na wakaona huyu ni kichwa, akirudi Afrika ataenda kuwaamsha Waafrika wenzake. Wanachokifanya, wanamtafutia kazi kule kule kwao, na wakimpatia kazi wanampa mshahara mkubwa kiasi kwamba mpaka anasahau hata kwao walikotokea. Si unanielewa vizuri? Mfano sasa, naporudi hapa, ngoja nirudi nikupe mfano mmoja. YouTubers watakuwa wanaelewa hili jambo. Watu ambao wana account za YouTube watu ambao wana account za YouTube watakuwa wanalielewa hili jambo. Kuna masharti kibao ambayo unawekewa: video hii usiupload, video hii usiupload, video hii ukiupload tunaitoa, video hii ukifanya hivi. Nadhani kama unaelewa vizuri. Okay. Kuna rafiki yangu mmoja naye alikuwa ameanzisha hii akaunti ya YouTube. Wakati ameanzisha akaunti ya YouTube, nakupa mifano ili uweze kuelewa. Wakati ameanzisha akaunti hii ya YouTube, akafika mahali akaupload picha ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Alikuwa ameenda kule kwenye ile shule kule ile wilaya ya Chunya, wale wanafunzi walikuwa wamechoma madarasa. Nafikiri unakumbuka vizuri.
nakumbuka.
Hata Lazaro nyuma ya kamera nafikiri anakumbuka vizuri. Sasa kuna rafiki yangu alikuwa ameupload ile video ikaondolewa na YouTube. Wakasema hii haijafanyaje, yani haijafuata maadili ya YouTube. Kwa nini? Kwa sababu tuinaonekana kuna watoto wanatandikwa viboko, kwa sababu ulimwengu wa kule kwao wao hawa wao waliko kule, yani kumpiga mtoto ni haramu, unaelewa? Kwa sababu hiyo watu wa haki za binadamu watakuja kwako. Sasa swali, kama huu mtandao wa YouTube kama haufadhiliwi na watu ambao wanataka dunia iharibikiwe, kwa nini waiondoe ile video kwenye ile account? Na waliondoa wakaeleza sababu kwamba hii imeenda kinyume na maadili ya nini, maadili ya YouTube.
Sasa maadili ya YouTube kumwadhabisha mtoto anapokosea, unaenda kinyume na maadili ya YouTube. Ni kwa sababu watu walioko nyuma ya hiyo kampuni ndio wanaosema kwamba hatutaki hiki, hatutaki hiki, hatutaki. Lakini kwa wale ambao akaunti zao zimekuwa approved tayari kufanyiwa monetization, kuna kitu kinaitwa monetization ili waweze kuingiza matangazo kwenye video zako. Hata hii ya kwetu imekuwa approved sasa. Umeona, ndio maana mtu anaweza kaangalia akaona matangazo wakati katikati ya video. Na mimi ningetumia nafasi hii kumuomba mtazamaji wetu kwamba usiskip ukiona tangazo, kwa sababu ukiskip ndio umetunyima hela hivyo. Yaani lile tangazo sisi ndio tuna angalau tutapata hela, tunaweza kusurvive angalau. Lakini sasa wewe ukiskip hilo tangazo basi unakuwa umetunyima hela. Kwa hiyo tunaomba basi hata kama ni refu, wana suggest kwamba uangalie kwa sekunde 30. Yaani hilo tangazo hata kama ni dakika 4, lenyewe ni la dakika 4, lakini angalia sekunde 30 zikishapita basi we skip sasa uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwa wale ambao akaunti zao zimekuwa approved kwa ajili ya kufanya monetization, utagundua kwamba kuna video za namna fulani ukiziupload wanakunyima matangazo. Kwa nini wanakunyima matangazo? Kwa sababu wanaelewa, kwa sababu wanajua. Kwa ndo maana Bwana Diouf, na hapa nikiwa naendelea hapa kidogo, nikuambie tu kwamba unaona vitu vya namna hii, watu hawa wanajua na haya makampuni yanajua. Leo hii angalia sasa, nirudi kidogo huku kwa kina Bill Gates. Angalia Bill Gates analeta chanjo, na katika kuleta hiyo chanjo anakuletea chanjo ikusaidie, wakati Bill Gates ndio mtu na George Soros na watu wengine huko, wao wanaamini dunia imejaa, inalemewa, inabidi watu wapunguzwe huku duniani. Lakini eti anakuletea chanjo ili chanjo ikusaidie uendelee kusurvive, wakati Bill Gates ndo anayeamini dunia imejaa. Hizo ni akili kweli? Na sisi tuna support kwamba ni ukweli. Angalia madawa mengi, asilimia kubwa yanatokea msitu wa Amazon kule Brazil.
Brazil ndio.
Kwa nini wasichukue hizo pesa kuwapa wataalamu wafanye utafiti? Kwa sababu mle Amazon kuna wanyama ambao nyama yao ni dawa, ngozi yao ni dawa, yani ukila nyama ya huyo mnyama huko Amazon ni dawa. Kwa nini wasichukue hizo pesa kuwapelekea wanasayansi wafanye utafiti wa miti iliyoko kule pamoja na wanyama walioko kule, alafu watuletee huko? Hawawezi wakafanya hivyo, ila wanakuambia tunakuletea chanjo. Kwa nini msinipe yani, kwa nini msinipe hizo pesa mimi nifanye utafiti mwenyewe?
Ufanyie utafiti kwamba kama ni dawa fulani inatibu ugonjwa fulani, ifanyie utafiti, lakini wao wanaingia katika nini?
Ndio. Mm-hmm. Yes. Yes.
Katika chanjo.
Chanjo. Sasa chanjo ndo usanii wenyewe. Unaona mtu ana nini, alafu kile kimfuniko kwenye ile syringe hata hakijatolewa, alafu anasema mnaona haina shida, wakati hata hajaguswa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Waafrika tusipoamka sisi wa Afrika, YouTube sasa sisi wa Afrika tuitumie sasa kugeuza ulimwengu, kupindua ulimwengu.
Kwa hiyo ina maana kwamba mitandao hii ya kijamii licha ya kwamba haijaanzishwa hapa Afrika, lakini Waafrika waitumie, yaani kwa jinsi ambavyo umeelezea, ina maana kwamba Waafrika waitumie mitandao hii ya kijamii kama vile wao walivyotumia rasilimali za Afrika kwenda kuendeleza mataifa yao.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Ehe. Mm. Yeah. Mm. Yes. Mataifa yao kule.
Ina maana kwamba licha kwamba ni ya kwao YouTube ama ni mitandao hii ya kijamii ni ya kwao, basi Afrika mtu mweusi atumie mitandao hiyo hiyo ya kijamii, rasilimali zao kuijenga Afrika.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes. Kuijenga Afrika. Na tukitumia hii mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kutumia kuwaamsha Waafrika waliolala, hili jambo litakuwa ni jambo zuri sana. Yaani kwa unaona utakuwa tumepindua ile nini yao, ile nia yao. Unaona? Ndio maana nimekuambia hapa Bwana Diouf, utagundua kwamba vitu vingi sana hawa wanachokifanya hawa sasa wa hii mitandao wanaenda kufadhili, unaona, yani kuna vitu vinakuja kama viko vizuri vile. Unaona, oh, misaada kutokea Compassion. Lakini hebu fikiria kwa undani zaidi. Kwa nini anipe msaada? Kwa nini asinipe elimu? Kuna siku niliwahi kuongea hapa hata katika nchi ya Kongo. Unaona kwamba katika nchi ya Kongo pale wale waasi wanapewa silaha, nendeni mkapigane kwa sababu serikali ni mbaya, serikali inawafanya hivi, na kweli wanachukua. Ndio maana unaona Kongo Mashariki, unaona waasi wako hivi na ndege zinakuja zinachukua madini, wanaondoka, wanaenda nayo madini huko kwao Marekani, lakini Marekani na huko Ulaya. Lakini jaribu kuangalia, jaribu kuimagine Bwana Diouf, angalia vipi kama hawa watu kweli kama wazungu wana upendo mkubwa kiasi hicho, kwa nini wasiwapelekee matrekta walime?
Kongo pale kuna msitu mkubwa sana pale Kongo. Kwa nini wasiwapelekee wanasayansi kwenye huo msitu wa Kongo watafute zile dawa, ile mizizi? Ndio maana nikakwambia kama Amazon, hata Kongo, hata hapa hapa kwetu hapa Tanzania, kuna misitu ambayo ukiangalia kuna miti ambayo mizizi yake ni dawa, majani yake ni dawa, ukichukua yale magome yake ni dawa, lakini ukweli huo hawawezi wakakuambia. Na dawa hizi za mahospitalini tunazokunywa ndio balaa kabisa, Bwana Diouf. Umeelewa? Kwa ndio maana nasema kwamba hata mtu ukiwa unaumwa usipende kukimbilia dawa. Usikimbilie dawa. Kwanza jua kwanza sababu kwanza ya kile unachoumwa ni kitu gani. Kwa sababu watu wengi tunaumwa kwa sababu ya kukosa nidhamu katika maisha. Na unapokosa nidhamu, kuumwa utaumwa tu. Unanielewa Bwana Diouf? Wewe asubuhi umekunywa koka. Saa 4 imefika umekunywa tena koka. Sijui mchana umefika umeenda umechukua vile vinini vile wanaita energy drink umeipiga. Haya, jioni saa 10 imefika umechukua Fanta umekunywa. Hiyo ni tabia mbaya, yani hauna nidhamu na maisha yako mwenyewe. Kumbuka nidhamu ya mwili.
Nidhamu ya mwili.
Unaona? Sasa magonjwa kwa nini yasikupate? Kwa hiyo ndio maana nasema kabla haujatumia dawa, hebu jua kwanza, je, wewe katika una nidhamu gani katika kula, katika kunywa na vitu vya namna hiyo. Tunaongeaga hapa siku zote Bwana Diouf, ukipanda ua nyumbani kwako haulimwagilii soda. Ukipanda ua nyumbani kwako unalimwagilia maji, kwa sababu ukimwagia soda litakauka. Vipi we mwili wako, ikiwa mwili wako umetoka kwa udongo? Kumbuka kwamba asilimia kubwa sana ukitumia madawa ya asili haya ya mizizi na majani na vitu kama hivyo, mwili wako huu utameng'enya kwa 100% na zile dawa kuzipeleka kwenye nini, kwenye mwili. Ndio maana nasema tumia chakula kama dawa, usitumie dawa kama chakula. Hili ndilo tatizo linalokuja. Kwa hiyo yeah.
Okay. Mwalimu, wakati tunahitimisha sasa katika sehemu hii ambayo mengi sana umepata kuyazungumza, ikiwa ni pamoja na hii mitandao ya kijamii ambayo inatumika kama propaganda kuua mtu mweusi.
Yes, yes. Ndio.
Mwalimu, kusema kwamba mitandao hii ya kijamii ama watu wa nje ya Afrika, nazungumzia watu weupe hawa, ina maana kwamba wao hawawezi kusapoti kitu cha maendeleo kwa Afrika.
Yes. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Diouf, hiyo ninakukatalia. Wapo wachache wanaoweza kusapoti, lakini ni wachache ambao na wenyewe sio serikali kama serikali, lakini serikali za nje kusapoti kitu kwa maendeleo ya Afrika, ujue kuna kitu. Ndio ile wanasema mzungu anakupa na mkono wa kushoto, anachukua na mkono wa kulia. Unakumbuka niliwahi kukuambia hapa kwamba wanaleta misaada Afrika dola za Kimarekani bilioni 32 per year, lakini wao vitu wanavyochukua ni dola bilioni 192 kwa mwaka. Si unaona kitu trillions of money.
Trillions of money.
Ndio maana Magufuli unakumbuka aliposemaga kwamba hawa sisi ndio tunawapa msaada, sio wao wanatupa msaada. Lakini ilikuwa inaonekana kama wao wanatupa msaada kwa sababu ya programming ya akili. Tumeprogramiwa namna hiyo kwamba tuone pasina wao hatuwezi, na hivyo ndio maana inakaa namna hiyo. Kwa leo hii ukiniambia kwamba eti wanaleta msaada huko Afrika, kwa nini wasituletee msaada wa elimu? Kwa nini wasilete wataalamu wao kule kwamba sisi tunakuja tunataka tuwafundishe kilimo ili mlime vizuri? No, watakwambia tu ngoja tuwaletee msaada chakula kwa sababu tunajua ni no, tuleteeni elimu kwa sababu kama nyinyi mna elimu ndivyo hivyo. Nimalizie kwa kusema hivi Bwana Diouf, kauli yangu ile nayoongeaga siku zote kwamba ikiwa wazungu wanatupenda kiasi cha kutuletea maandiko matakatifu kama Biblia, wametuletea mpaka kwenye lugha zetu za asili.
Naam.
Umeona, mimi ni Mnyakyusa, kuna Biblia ya Kinyakyusa. Nyuma ya kamera Lazaro ni Masai, kuna Biblia ya Kimasai.
Ndiyo.
Wewe hapa ni Muha, kuna Biblia ya Kiha.
Ndiyo.
Mwingine ni Mchaga, Biblia ya Kichaga ipo. Umewahi kuona hata kitabu kimoja cha Kiswahili kinachoelezea namna ya kutengeneza gari? Yaani kuunda gari, namna ya kuunda gari cha Kiswahili tu, hata hizi lugha zetu za asili.
Hapana.
Umewahi kuona?
Siye kushuhudia.
Umewahi kuona kitabu chochote cha Kiswahili kinachoelezea namna ya kutengeneza kompyuta from the beginning mpaka imalizike?
Ina maana kwamba ni swali la kujiuliza.
Kwa kama wazungu wanatupenda wametuletea Mungu mpaka kwenye lugha zetu za asili, vipi wasitupende wakatuletea teknolojia kwa lugha zetu za asili?
Ni kwa nini usikie Mmasai anatengeneza nani?
Ndiyo, ndiyo kabisa, anaita kabisa laiboni.
Gari.
Gari kama hivi inaitwa Toyota, gari pale inaitwa Sirikwa. Hawezi ukasikia hivyo.
Haiwezekani.
Uone gari pale ina nini, inaitwa Mwakilembe. Hawezi ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wanaelewa. Sisi tuko bize. Niongee kitu kimoja nikiwa namalizia kabisa Bwana Diouf.
Ndio, ndio.
Kwa ruhusa yako. Leo hapa hii ni challenge. Labda tutakuja kuiongea vizuri siku nyingine. Leo tunaiombea Israeli, amani ya Israeli. Sawa. Sisi huku tuko bize kuiombea Israeli ili ipate amani, lakini Israeli yenyewe iko bize kutengeneza mabomu ya nyuklia kwa ajili ya kujilinda. Nimekupa tu hiyo kama nini. Huku mpaka tuna ibada za kuiombea Israeli. Yaani kabisa kuna madhehebu yametenga siku maalum kwamba hii siku ni ya kuliombea taifa la Israeli.
Ya kuiombea Israeli.
Lakini Israeli tunayoiongelea sio hii.
Hii ya sasa hii.
Hii ya sasa hapana, sio hii. Sasa hili tutakuja kulifafanusha vizuri, ni kuambie Israeli tunayoongelea ni ya namna gani. Sio hii, kwa sababu hili kuliita taifa teule la Mungu ni uongo. Taifa gani teule? Ushoga ndio umeanzia pale. Taifa gani teule? Waziri wa mambo ya ndani, waziri wa masuala ya sheria na katiba na mkuu wa majeshi walikuwa ni ma open gay, yaani wamejitangaza wao kuwa sisi ni mashoga. Taifa la Mungu hili. Umeona? Haya, zile familia za kina John Rockefeller na nafikiri na David Rockefeller, zile ndio unaambiwa wana Illuminati wakubwa wanaopindishaga ulimwengu hili. Na wao sio mataji, ni Wayahudi. Hili taifa la Mungu kweli? Hili ndio tunalolisoma kwenye Biblia. Hawa wazungu hawa Khazarians waliotokea hapa nini hapa Uturuki. Umeona? Hawa ni wazungu walichukua historia ya Wayahudi wakaisoma wakaipenda, walivyoipenda wakaamua kuiishi, wakaamua kurudi kwao, wakati sio kwao, ni majambazi.
Wakaiishi.
Sio kama unaelewa. Ndio hawa sasa tuko bize, Mungu wabariki Israeli, Mungu tunawalinda Israeli. Neno lako linasema kwamba tukiwaombea Israeli sisi tutakuwa nini na nini. Wenzetu kule hata hawajiombei, hata hawaamini katika tunachokiomba. Wao wako bize kutengeneza mabomu ya nyuklia ili waweze kujilinda, na wanaendelea kupanua mipaka pale Palestina. Hilo tutakuja kuliongea.
Naam. Mtazamaji, mengi sana umepata kujifunza sasa. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tunaelezea ama umepata kusikia namna ambavyo mwalimu alikuwa akifafanua zaidi juu ya mitandao ya kijamii ambayo inatumika kwa propaganda kuua watu weusi. Sisi tunafikia mwisho sasa katika sehemu hii kwa siku ya leo. Kumbuka ya kwamba nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mengi sana utapata kujifunza zaidi na zaidi kupitia akaunti hii ya IBM. Mimi naitwa Deogratias Feso Diof. Instagram unanipata kama Deofeso TZ. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kwa heri kwa sasa.